Once again nimerejea tena hewani, Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name. Leo niko na msanii wa muziki wa Injili mwenye makazi yake huko Canada, anaitwa King Erick. Najua kuna mengi sana unatamani kuyasikia kutoka kwake. Kaa kwa kutulia, alafu nisikilize hapa mwanzo mwisho. Ameachia ngoma yake mpya inaitwa Tusamehe Bwana, wimbo fulani mzuri kweli kweli, unaweza kukubariki. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description kama unataka kusikiliza wote mwanzo mwisho, ibonyeze hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kuisikiliza ngoma hiyo, alafu uje hapa uniambie unampa max ngapi King Erick. Kwanza kabisa, mambo vipi bro, habari yako?
Fresh fresh bro, vipi?
Huku ni salama kabisa. Canada mambo yakoje yakoje?
Yeah, hapa Canada tunamshukuru Mungu, tunajua tena tutafikia kwenye wakati wa baridi.
Okay.
All in all tunamshukuru Mungu kabisa.
Au sio? Mungu anajali, afya ni njema, mambo ya corona kidogo yamepungua pungua.
Yes, hajapungua maana tena sehemu yoyote unayokwenda wanakuomba uwe umeshachanjwa, wanakuomba uwe umevaccine, afu wanakuomba zile kadi zinazoonyesha kama umesha vaccine. So it's very difficult. So kuna mambo mengine hauwezi kuyafanya kwa sababu wanauliza mambo mengi sana.
Okay, King Erick, umeachia wimbo wako mpya unaitwa Tusamehe Bwana, wimbo fulani mzuri kweli kweli, mimi nimeusikiliza na kutazama mwanzo mpaka mwisho. As I told you jamani, kama hujaisikiliza na kutazama ngoma hiyo, nimekuwekea link hapo chini. Hebu tuambie kwa nini umekuja na hii idea ya Nisamehe Bwana na haijawa idea ya ngoma nyingine yoyote?
Hiyo ngoma nilipokuwa naiandika nilikuwa nimetoka kazini, alafu nikapata idea na kwa sababu nilikuwa na mpango wa kwenda studio, lakini nilikuwa sijaenda kwenye idea ya kuimba like any topic like that. Lakini nikaingiliwa tu, nilipofika studio nilisikia vibe la beat, alafu nika change my mind, nikasema no, I want to sing about this. Na hiyo nyimbo nilipo record nilikuwa sikuandika any verse, yani niliimba without verse, ni kama vile niliongozwa tu na roho tu.
Okay.
Yeah.
Uliongozwa na Roho Mtakatifu. E bana, unafanya muziki wa gospel. Kuna wasanii wengi sana kutokea hapa barani Afrika ambao wanaimba gospel na wanafanya vizuri sana. Kina Snatch, kina nahisi wengine unawafahamu wewe kutoka hapa pia 255, tunao kina Rose Muhando, tunao kina Goodluck Gozbert. Ni msanii gani wa muziki wa Injili unaitamani kufanya naye kazi ambaye anatokea hapa barani Afrika?
Actually natamani kufanya kazi na watu wengi, na wamoja wao nimeshawahi kuongea nao, tumeshawahi kufikia malengo. Kuna ngoma fulani nimeshawahi kufanya na wasanii kadhaa, lakini hazijatoa kwa sababu inabidi nifike huko ndo tufanye mambo ya video. Yeah, lakini my dream is kufanya kazi na Rose Muhando, Goodluck na Aniseti.
Oh.
Yeah, yeah.
Okay, sawa. Hivi okay, mwanamuziki wa muziki wa Injili anaweza akafanya kazi na mwanamuziki wa muziki wa secular?
My dream. Of course, as long mnaelewana, afu ni kitu ambacho nakitamani, natamani kuja kuimba nyimbo moja na msanii mkubwa like wa music.
Nani?
Yeah. And hata kama mimi ni mwimbaji wa gospel, lakini mimi ni fan wa HARMONIZE. Like HARMONIZE is my favorite artist of all the time. Like tangu bado niko mtoto, like nilikuwa namsikia, namfuatilia sana tangu anatoka na nyimbo yake ya Aiyola.
Okay.
Yani nilimpenda tu the way anaimba, na one day nikatamani hata nije nimuone, kwa sababu kipindi wanasema anakuja huku, yani nilikuwa so excited, nasema yani lazima nifike nimuone, ni meet naye in person, because watu wengi most of the time kipindi nilikuwa na sijaingia kwenye mambo ya gospel, nilikuwa ni dancer. Yeah, nilikuwa na dance, like, nilikuwa na group langu la kudansa, lakini lilikuja kufa wakati kila mtu tulirudi shule, kwa kila mtu akawa busy na masomo.
Okay.
So
So HARMONIZE unatamani kufanya naye kazi hata kama wewe unaimba muziki wa Injili alafu yeye anaimba Muziki wa kidunia.
Kabisa ya.
Hiyo kazi unahisi, let's say umemapproach Harmonize alafu Harmonize akakwambia kwamba hii kazi inabidi iwe ya kidunia, vipi utafanya?
Hamna, siwezi kufanya, labda yeye sasa ndo aimbe gospel, yeah.
Bana, nimekupata King Erick. Jamani, huyo ni King Erick, anadai kwamba yuko tayari kabisa kufanya kazi na Harmonize, kama Harmonize, japo ni mwanamuziki wa muziki wa kidunia, lakini akiswitch content ikawa ni ya ngoma ya muziki wa Injili, basi King Erick anadai kwamba atafanya naye kazi na anatamani sana kufanya naye kazi licha ya hawa watu wawili kuwa kwenye njia tofauti. As I told you before, King Erick na ngoma yake mpya inaitwa Tusamehe Bwana. Kutazama maajabu ya ngoma hiyo, bonyeza link niliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description ukaitazame. Neno la mwisho la kuambia mashabiki ambao wanakutazama na kusikiliza muda huu, King Erick.
Ni washukuru sana kwa kunisikiliza kwanza, afu niwaombe support yao itakuwa ni muhimu kwangu, maana tunapambana kuikuza Injili kwa namna yoyote, na waendelee kufuatilia kazi zangu, maana na kazi nyingi zinakuja.
Okay. Okay.
It's on way, yeah.
Kuna baadhi ya watu King Erick wanaweza wakashangaa, mbona King Erick anaongea Kiswahili alafu yuko Canada?
Yeah.
Hebu tuambie asili yako haswa ni wapi?
Mimi asili yangu ni Tanzania, nimezaliwa Tanzania nikakomalia hapo, nimesomea shule la msingi hapo mpaka kipindi nilipokuja huku, japokuwa baba yangu ni Mrundi ila mama yangu ni Mtanzania, so yeah.
Okay, asante sana King Erick. Huyo alikuwa ni King Erick. Mimi sina mengi ya kuongea. Niwatakie siku njema. Bye bye till the next time.